Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, mara kadhaa umekuwa ukituhusia kwamba kila anayepata fursa ya kusimama mahala ni vizuri akawa anafata protocol, itifaki, kutambua heshima za watu na hadhi za watu. Na mimi kuna kitabu Mheshimiwa Mufti wanapenda kukinukuu, japokuwa leo Sheikh Kidago amekuja kunipunga hapa na vitabu vingi amevinukuu, lakini yupo mwandishi mmoja anaitwa David Belson, aliandika kitabu kinaitwa What to Say and How to Say It for All Occasions, nini cha kusema na jinsi gani useme katika matukio yote. Jambo la kwanza akasema, ukitaka kusema katika shughuli yoyote lazima ufanye recognition, utambue watu kwa nafasi zao. Mheshimiwa Mufti, nimesimama hapa kwa lengo la kuwakaribisha. Karibuni sana Masjidi Mtambani. Kila mmoja ajisikie yupo nyumbani, japokuwa majumbani kwenu hatujui mnapewa nini, lakini karibuni sana, tujumuike kwa pamoja katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhara hii ipo chini ya ulezi na usimamizi wa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana. Yeye ndio msimamizi mkuu, yeye ndio sahibul maqam, na yeye ndio kila kitu, na yeye ndio alotoa slogan ya Mtume na maadili. Tumzungumze Mtume katika engo hiyo. Kwa hiyo kuwakaribisha kwangu hapa ni kwa niaba yake, kwa kuwa yeye hapa ni kwake na hapa ni nyumbani. Na kwa wale ambao hawajui, Mheshimiwa Mufti yeye tangu mwaka 74, 1974 yupo hapa Masjidi Mtambani. Sisi wengine Mheshimiwa Mufti tulikuwa hatujazaliwa, lakini Mheshimiwa Mufti yeye ameanza kufundisha hapa Mtambani tangu msikiti mdogo mpaka wanaanza kujenga. Haya ni matunda yao na kazi yao kubwa waliokuwa wameifanya. Kwa hiyo yeye hapa ndio mwenyeji wa hadhara hii na yeye ndio sahibu maqam. Mheshimiwa Mufti, nimepewa kazi ya kuwatambua pia wageni mbalimbali waliokuja katika hadhara hii. Kazi ni ngumu, lakini kwa baraka zako na kwa ruhusa yako nitambue wale ambao nitakaokuwa nimewasahau, basi nitaomba mniwie radhi, kwa sababu leo kidogo nimehemewa kwa furaha niliyokuwa nayo baada ya kuona watu mbalimbali wametoka mikoani kuja hapa kukimbilia hadhara hii, kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, watu mbalimbali kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli nimehemewa, lakini tutambue uwepo wa mzee wetu kipenzi, mjumbe wa Baraza la Ulama, mzee wetu Sheikh Ali Muhiddini Mkoyogole, Khalifatul Qadiria, tupo naye hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini pia ni imamu mkuu wa Masjid Maamur, baba yangu kipenzi Sheikh Isa Uthman, naye tuko naye hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini tutambue uwepo wa kaka yangu kipenzi, mwenyekiti wa Jema Taifa Sheikh Alhad Musa Salum, tupo naye hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi wa ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi Dodoma, kaka yangu Sheikh Swedi yuko hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu kaka yangu Abdurafiu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini nitambue uwepo wa kaka yangu, mzee wangu, mshauri wangu, mara nyingi tunashauriana katika mengi, Alhaji Burhani, afisa makao makuu wa BAKWATA, kale ofisi ya katibu mkuu kazi maalum. Karibu sana kaka yangu, najua wewe ni muumini wa hapa. Lakini nitambue uwepo wa kaka yangu Sheikh Mawinda, makamu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini nitambue uwepo wa mwenye wilaya yake, mzee wetu toka magharibi amesali yuko hapa, Sheikh Muhammad Muhenga. Karibu sana mzee wangu, natambua uwepo wako, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia nitambue uwepo wa baba yangu kipenzi Sheikh Yusuf Kidago, mwalimu wangu, role model wangu. Mimi kwenye usemaji wanapenda kukuiga sana, ndio maana unaona napenda kunukuu kama wewe unavyonukuu. Kwa hiyo ni role model wangu. Kwa hiyo karibu sana mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa Raisul Ma'wa Sheikh Muhammad Hariri, tupo.
Naye hapa mzee wetu toka jana amefika hapa, amehudhuria katika hadhara ya Zubairia, na leo tupo naye hapa, ametoka Tanga na waitu amekuja kwa ajili ya hadhara hizi mbili. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa, kaka yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Najua majukumu yako ni mengi, lakini ukasema nitakuja mdogo wangu kukuunga mkono. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini nitambue uwepo wa imamu wa Masjid Tauba, Sheikh Saadi Mustafa Karwani, kaka yangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, kutoka Tegeta. Nitambue uwepo wa imamu mkuu wa Masjid Madina Kariakoo, Sheikh Ali Mama, yuko hapa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Tutambue uwepo wa naibu rais, naibu Sheikh wa Mawa al-Islam, Sheikh Alwi ibn Sheikh Shaabani Hariri, tupo naye hapa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mmetoka Tanga kwa ajili ya kuja kutukimbilia, na jana mlikuwa kwa Mheshimiwa Mufti Zubairia na leo bado mko hapa. Kwa kweli mmechoka, lakini mnampambania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitambue uwepo wa ndugu yangu Sheikh Uthman ibn Sheikh Shaabani Hariri, tupo naye hapa, ndugu yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa kaka yangu kipenzi Sheikh wakati ya Magomeni, Sheikh Mcheni, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Tutambue uwepo wa kaka yangu mkurugenzi wa Assalam Airways, kaka yangu Alhaji Bukenya, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia nitambue uwepo wa mzee wangu kipenzi, mlezi wangu Alhaji Shaabani Mintanga, macho haya Mheshimiwa Mufti, wazee wake hawa ambao yupo nao bega kwa bega, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, mzee wangu nimekuona. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu mwenyekiti wa Munira Islami, kaka yangu Sheikh Juma, nimekuona. Nitambue uwepo wa Dr. Rajab, nimekuona mzee wangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Ndugu yangu Ustadh Maalim Gegeju, nimekuona, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh wa kata ya Msasani, Sheikh Yakub, nimekuona. Sheikh Mwishe, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Kinondoni, nimekuona. Kaka yangu Sheikh Almas, nimekuona kaka yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia hapa tunao viongozi wetu na wakuu wetu wa taasisi ya Mtambani, tuko naye hapa. Tunaye shekhe wetu Sheikh Nasr ambaye yeye ndio shekhe wetu hapa na ndio shekhe wa kituo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tutambue uwepo wa mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Masjid Mtambani, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA wilaya ya Kinondoni, Alhaji Momba, tupo naye hapa. Lakini pia tunaye mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Masjid Mtambani, Sheikh Nasr, naye tupo hapa, tupo naye hapa. Lakini pia tutambue uwepo wa mzee wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, dira yetu, ambaye yeye ndo anatuongoza hapa katika mambo yote. Sisi sote tupo katika himaya yake, tupo katika taa yake Sheikh Adam, tupo naye hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Yeye ndiyo kudwa, yeye ndiyo shekhe wetu, yeye ndio nuru, yeye ndiyo taa, yeye ndio mwongozo wetu. Tupo naye hapa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tunaye mwalimu wetu Sheikh Nasr, tupo naye hapa. Tunaye khalifa kutoka Mbweni, Sheikh Uthmani, tupo naye hapa. Lakini pia ndugu yangu Sheikh Husaima kutoka Tanga, ametoka Tanga amekuja hapa kuja kumpamba Bwana Mtume Muhammad, amevaa vazi la Kiyaman, na huyu ni khirij kutoka kule Yaman, ni katika miongoni mwa matunda ya Habib Omar, ni katika miongoni mwa wanafunzi wake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tutambue uwepo wa ndugu yangu kaka yangu Sheikh Juma, na kwa kuwataja hawa Mheshimiwa Mufti, nadhani nitakuwa nimetekeleza yale maagizo yako ambayo upenda kuyasema kwamba tupende kuwatambua watu kwa nafasi zao. Ndugu yangu Sheikh Singa, nimekuona, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nisipokutaja wewe nongwa yako itakuwa kubwa. Nongwa yako itakuwa kubwa. Kwa hiyo nimekuona Sheikh Singa. Kwa haya machache, maiki hii niirudishe kwa MC ili aweze kuendelea na hadhara. Kwa yule ambaye sijamtaja naomba aniwie radhi, lakini kipekee Mheshimiwa Mufti, kipekee naomba nimtaje mwalimu wangu ambaye amenifundisha, ambaye alikuwa akipambana toka chini, alifu B T F, Sheikh Ali Mnyamike. Simama mwalimu wangu, Mheshimiwa Mufti akuone. Mheshimiwa Mufti huyu alifanya kazi kubwa katika kunitengeneza. Alikuwa anasoma Al-Haramaini, anakuja kule Kione kwa Sheikh Kione wa Mibavu, alikuwa anasoma njaa tabu, anakaa chini anatufundisha. Tupo naye hapa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa hawa niliowataja, kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.